Ya sasa. Adela Poli.
Tunawashukuru kwa wazee kwa haya mazao nani mbegu walizotupatia ili tuweze kupanda na kuvuna kupata mavuno mbalimbali. Kwa sasa wametupatia karanga, alizeti pamoja na mtama. Kwa tunawashukuru sana kwani wanatuwezesha katika kilimo kwa namna moja ama nyingine ili tuweze kufanikisha katika maisha yetu ya kila siku.
Mimi vijana wenzangu nawashauri kwa kweli tujikite katika upande wa kilimo. Maana muda mwingine tunaweza tukasema kwamba tuwekeze sehemu fulani, lakini unaona kwa mfano ajira. Ajira sasa hivi sio kwa urahisi sana. Unaweza mkawa watu wengi lakini wakachaguliwa kwanza wachache. Kwa hiyo kutokana na ujuzi huu ambao tumepatiwa na shirika la Kwa Wazee, tutaweza kukuza kilimo, mimi kama mimi na vijana wenzangu kama wenzangu. Maana tutatumia mbinu hizo hizo tulizopatiwa ili tuendelee kujikuza kiuchumi.
Tumegawa mtama, alizeti pamoja na karanga, ikiwa na maana ya kwamba tumegawa mbegu hizi tukijua kwamba sasa hivi tunaangalia na hali ya hewa na tunagawa mbegu ambazo zinaenda kustahimili ukame. Kwa hiyo tunagawa mbegu za, tumezoea mara nyingi kugawa mbegu za karanga, lakini tumeona kwamba tugawe na alizeti pamoja na mtama ili watoto wao kwa wao wakienda kule wakapanda waweze kupata unga kutoka mtama, waweze kupata mafuta kutoka alizeti na kadhalika.
Mai wetu mai, mai wetu mai, mai ya fleuve mai, Régie des mai, mai ya bateme mai.